Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Patrick Mwaya, paroko Kanisa Kuu la Kiaskofu, Jimbo Katoliki la Mtwara. Kiini cha tafakari yetu ni unyenyekevu wa Mama Bikira Maria na sisi tunavyoweza kuiga kama watoto wake. Napenda kuwashirikisha neno la Mungu. Mama Maria anamwimbia Mungu wimbo wa sifa na shukrani kwa sababu ametambua kwamba amemkweza na kumnyanyua kutoka katika unyonge wake. Na hapa ndipo tunapotakiwa mimi na wewe msikilizaji tujifunze fadhila ya unyenyekevu ambayo ni msingi wa kumtii Mungu na kuishi kwa upendo na jirani zetu kwa mfano wa Mama Bikira Maria. Unyenyekevu ni kiini, ni kukiri na kutambua kwamba binadamu tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na kwamba vipaji na karama tulivyo navyo ni zawadi tu kutoka kwa Mungu. Unyenyekevu ni kutambua kwamba akili, mali, afya, afya njema na baraka ni baraka kutoka kwa Mungu, na hivi tunavyovitumia kwa kumtukuza na kumsifu Mungu mwenyewe na sawia tunawashirikisha kwa upendo binadamu wenzetu. Ndivyo alivyotushirikisha sisi mama yetu Bikira Maria neema alizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Unyenyekevu pia ni kutambua na kukiri kwamba hapa nimekosea na unachukua hatua ya kuomba msamaha. Na hapa matokeo yake ni kupatana na wenzetu, vile vile kusamehewa na Mungu na kuishi kwa amani na ndugu zetu. Unyenyekevu wa Mama Bikira Maria ambao tunajifunza kwa mfano maisha yake ni mfano bora kwetu sote. Kama tungeiga kiasi fulani cha aina hiyo unyenyekevu, viongozi wetu kwa mfano wasingeweza kununua magari ya gharama kubwa sana na ya fahari wakati madarasa ya watoto shuleni hayatoshi. Pengine dawa kwenye kliniki na zahanati zetu ni shida. Miundo mbinu ya barabara na mitaro haipo, na hivi mafuriko kila ikinyesha hutokea. Kinyume cha fadhila ya unyenyekevu ni kiburi na majivuno. Ibilisi au shetani hutumia sana nyenzo hizi kutuangusha, kutuaibisha na kutupa hasara binadamu wengi siku hizi kama alivyofanya zamani. Kwa mfano, vijana wengi wanaoendesha bodaboda hujifanya wataalamu wa pikipiki, hivi huondoa vioo pembeni vya makusudi ya pikipiki zao na kuangalia nyuma kwa kugeuza shingo zao nyuma wakati pikipiki inapamba moto. Pengine anasikiliza simu akiendesha mkono mmoja. Kiburi, majivuno na kujikweza huku husababisha ajali nyingi zinazopelekea kuchakaza maisha ya watu na vyombo kuharibika. Mpendwa msikilizaji, tunapoangalia mtiririko wa maisha yetu na hasa kipindi hiki, tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyotujalia pasipo mastahili yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kuungana na Mama Bikira Maria kumwimbia Mungu wimbo wa sifa tukisema: moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu inafurahia Mungu Mwokozi wangu. Tumombe Mama Bikira Maria atuombee kwa mwanawe, tuwe wanyenyekevu ili tuwe na hofu ya Mungu na tuishi na wenzetu kwa amani. Na hiki ndio kiini cha Christmas. Ninawatakieni nyote baraka za Mungu na neema tele kutokana na Christmas hii. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.